Tazama mechi ambazo Simba ameshinda kwenye makundi toka wanaanza kampeni ya klabu bingwa msimu huu ni mechi mbili peke yake, kama sikosei, ni mechi dhidi ya Wydad Casablanca na mechi moja ambayo wamepata ushindi ni kwa hatua za awali, lakini baada ya hapo Simba ni kama wanapoteana hivi. Kwa project walionayo na usajili ambao wamefanya, ni Simba ambayo itaendelea kufanya maboresho au inahitaji muda kubenchika kuendelea kuitengeneza Simba hiyo shindani?
Kwa upande wa Simba mimi naitazama katika utofauti kidogo, kwa sababu ukiwaangalia Simba walishafanikiwa kutengeneza timu yenye ubora na ikasumbua, sio tu Tanzania, ilisumbua Afrika Mashariki. Nafikiri wao ndio walikuwa na project bora ndani ya miaka 4 nyuma iliyopita, na walifanya vizuri, sio ndani tu, hata klabu bingwa huko wamecheza robo fainali 4, 3 za klabu bingwa, moja ya kombe la shirikisho. Simba wako katika kipindi cha mpito sasa hivi, wanahitaji kutengeneza timu mpya ambayo itakayokuja kwa ajili ya kuja kuleta mafanikio mengine tena kutoka katika timu ile waliokuwa nayo ambayo ilisumbua ndani ya miaka 4 nyuma, waje wapate timu yenye ubora ambayo itakayokuwa nyingine. Ina maana Simba sasa hizi wako katika ujenzi wa timu yao na bado wako njiani, unawaona hawajafika. Kwa hiyo nikiwatizama wao ni tofauti kidogo na Yanga Afrika. Wao wanahangaika kutengeneza timu mpya kwa ajili ya kuja kutafuta mafanikio. Timu waliokuwa nayo ilishakwisha muda wake, ilimalizika. Kwa hiyo ni watu ambao wanahangaika kutengeneza timu nyingine. Kwa hiyo kuna namna ambayo mashabiki pamoja na wanachama wanabidi wawe na subira sana. Kitendo cha Simba kwenda robo fainali kesho kutwa sioni kama kitakuwa kinahusiana na sema timu yao eti kwamba haina ubora wa kwenda robo fainali. Timu yao ina ubora wa kwenda robo fainali, lakini hawana project ambayo ukiitazama inakupa matumaini kwamba wanaweza wakaenda mbali zaidi, kulingana kama nilivyokuambia, wao wako katika kipindi cha mpito ambacho wanataka kutengeneza timu yao. Hawajafika. Nafikiri nafikiri wako kama kati kwa kati, asilimia 50 kwa 50. Bado hawajafika hata kwenye asilimia 80 ya ujenzi wa kikosi chao. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naweza nikasema kwanza nikiwatizama wao na imani ni kubwa sana robo finali wanaweza kwenda kulingana na pointi walizonazo. Matokeo wanayohitaji ni ya pointi 3 na wanacheza mechi hiyo nyumbani. Aina ya mpinzani wanaokutana naye naona ni aina ya mpinzani ambaye wanamudu, wanaweza wakapata matokeo wakaenda robo finali, lakini ukitizama project yao haivutii sana kama ilivyo kwa wapinzani wao Yanga Afrika. Project ya Simba inahitaji kuendelea kuboreshwa, na ndio maana kama unavyoona dirisha dogo wameondoa washambuliaji wawili waliokuwa wanategemezi wanacheza, wameleta washambuliaji wengine wawili wapya. Ukitizama ni kitu kigumu sana kwa timu ambayo iko katikati ya michuano kuweza kuondoa wachezaji ambao walikuwa wanawategemea afu kuwaleta wapya. Maana yake ni kwamba wanakuonesha bado wako katika kipindi cha mpito cha kuitengeneza timu yao. Nafikiri hata wao kitendo cha kwenda kucheza robo finali kwao itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa msimu huu kulingana na project yao ilivyo.
Sawa, wakati tunamalizia hivi, ukimtazama usajili, umegusia issue ya maingizo mapya yamefanywa na Simba. Omar Jobe, Freddy Michael, Kouablan ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wameingia eneo la ushambuliaji. Jana moja kati ya stori kubwa sana baada ya Simba kushinda dhidi ya TRA ushindi wa mabao 6-0 ni stori ya mshambuliaji mpya wa Simba Freddy Michael Kouablan kukosa magoli mengi ya wazi kwa upande wake. Vipi we kama mdau, bado Simba wanahitaji kumvumilia Freddy Michael au ndo tayari ligi kwa upande wake shamshinda?
Bahati mbaya moja iliyopo ni kwamba Freddy kaja kwenye timu kubwa. Timu kama Simba, labda nikutolee mfano, timu kama Simba ni kwa kwetu kwa Afrika sasa hivi ni kariba ya vilabu vikubwa barani Ulaya, kwa Ulaya. Yaani huwezi ukasajiliwa wewe Real Madrid alafu ukasema watakwenda kukuvumilia ili uende ukakopa uingie kwenye kikosi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wao wakikusajili wanataka matokeo. Hata Simba ilivyo, na sio Simba tu, hata ukisajiliwa Yanga ni hivyo. Kwa hiyo sioni hiyo nafasi kwa yeye kuweza kuvumiliwa. Kama atashindwa kuonesha uwezo ambao watu wametegemea uje udeliver, maana yake huenda akawa hata ni usajili wa miezi 6, baada ya hapo akaachana nayo akaleta mwingine. Hii sio ajabu na wala sio dhambi. Tumeona vilabu vingi vyenye mahitaji makubwa na vyenye pressure kubwa. Sababu timu kama Simba ina pressure kubwa nyuma ya mashabiki, hata viongozi wanasukumwa kuweza kufanya maamuzi wakati mwingine. Kwani mimi nikimwangalia mtu kama Moses Phiri na Baleke hawakuwa wachezaji wabaya hivyo, lakini walipoteza uwezo kwa kipindi cha muda mrefu ambacho ilifika kipindi viongozi pamoja na wanachama washindwa kuwavumilia wakawaondoa. Haimaanishi ni wachezaji wabaya. Kwa hiyo hata huyu Fred unayemzungumzia wewe, ukimtazama anaonekana ni mchezaji mzuri, sio mbaya.
Kwa maana huwezi kuwalaumu viongozi kwa nini umemleta. Ni mchezaji anayeonekana ni mzuri, lakini Simba ni Simba. Katoka kucheza ligi ya Zambia. Sidhani kama ameshacheza timu yenye kariba ya ukubwa kama klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana hata yeye anashindwa kumudu pressure.
Maana yake pressure ni kubwa.
Pressure ni kubwa kwenye timu kulikoni alivyotegemea. Unajua unaweza ukasajiliwa kwenye timu ukaenda ukajua ni kama ulikotoka. Ukafika mpira ni ule ule, viwango ni vile vile, lakini ukashindwa kudeliver kulingana na pressure unayoletewa nyuma yako. Watu wanataka ufanye zaidi kuliko ambavyo vile wewe unaonekana unafanya. Na kila unapokuwa unapigiwa kelele watu wanataka zaidi, ndivyo na wewe pressure inakuwa inakuingia na kujaa. Sio yeye, hata mshambuliaji mwingine ambaye kaletwa Pao Marijobe anaonekana ni mshambuliaji mzuri.
Pao Marijobe.
Tofauti yake ni kwamba inaonekana kidogo kwa sababu wameletwa wawili, mwenzake watu wana imani kubwa kidogo na yeye kuliko yeye. Yaani wana imani kwamba huyu Jobe anaonekana yeye kidogo wana imani naye kuliko yeye. Kwa hiyo hata yeye sintoshangaa kuona Simba wamekwenda baada ya dirisha dogo ili wakaachana naye, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo kwenye vilabu vikubwa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Simba lazima waingie kwenye mpango mpya wa kutafuta mbadala wa Fred Michael?
Sisemi lazima waingie kwenye mpango mpya, lakini najaribu kuangalia jinsi anavyocheza mechi after mechi.
Kama hali ikiendelea hivi na
Kwa mfano ukiangalia mechi iliyopita ya hawa TRA Kilimanjaro, uwezo alioonesha kiwanjani, nafasi alizozipata, kafunga, lakini unaona watu bado hawajaridhika, wanahitaji zaidi kutoka kwake. Ameingia mwenzake Pao Marijobe kafunga goli moja kama ilivyo yeye, lakini unaona watu hawana lawama sana na Jobe kuliko ambavyo wanamfikiria yeye. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba yeye yuko katika nafasi finyu sana ya kuendelea kuona uhakika wa kuendelea kubaki katika klabu ya Simba kama ataendelea hivi. Sababu kadi unapokuwa ufanyi vizuri ndivyo mwalimu naye anaenda anakutoa nje ya mipango yake. Kwa hiyo ulikuwa una uwezo wa kuanza game, mwisho unakuwa unaanzia kutokea benchi, na kadi unapokuwa unanyimwa nafasi ya kucheza ndivyo pressure inaongezeka kwako. Kwa hiyo saizi anapewa nafasi ya kuanza game, anakuwa aleti mrejesho ulio bora. Maana yake atakapoanza kuwa ananyimwa dakika nyingi za kucheza ndivyo pressure itazidi kuwa kubwa kwake. Inategemeana. Anaweza kumaintain pressure na akatulia akawaonesha watu kitu alichonacho, kitu kitakuwa kigumu. Kama unapewa dakika kama anazopewa sasa hivi na anashindwa, maana yake atakapoanza kupewa dakika chache ndivyo atakapokuwa anaondoka kikosini, na matokeo yake kuna miezi miwili iliyobaki. Maana yake nini na kinakuonesha nini? Ni kwamba anakwenda mwisho wake msimu unaisha, utaondoka, wataleta mtu mwingine.
Hivi kwa mfano labda mimi ndo ningekushauri, labda wewe ndo ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamzunguka Fred Michael, kitu gani ambacho ungependa kumshauri au ungepata nafasi ya kuzungumza yeye pamoja na mastrika wengine ambao wanakuja wanapewa nafasi kama hivyo wanashindwa kuitekelezea majukumu ipasavyo?
Cha kwanza mimi, unajua mtu kama Fred Michael ukimwangalia ni mchezaji mgeni kabisa katika nchi yetu. Angalau angekuwa amecheza katika ligi yetu katika vilabu vingine kabla ya kusogea Simba, ungeweza kusema kwamba unaweza ukamshauri. Lakini nataka nikwambie, amini usiamini, yule ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Yule anakutana na changamoto ya uhitaji. Kwanza angekuwa amekuja katika timu ambayo tayari ina mtu yuko pale mbele anatekeleza majukumu yake vizuri, huenda pressure isingekuwa kubwa kwake. Kaja kwenye timu ambayo bado mpaka dakika hii hawajui nani asimame mbele kwa ajili ya kuwafungia magoli. Kwa hiyo unapokuja wanahitaji wewe uingie na uwape matokeo. Kwa hiyo pressure aliyoikuta na ugeni alionayo katika ligi yetu ndio vitu ambavyo vinavyomsumbua. Kwa hiyo hautakuwa na kitu cha kumshauri cha ziada yule kumwambia fanya hichi. Ni pressure tu na mahitaji walionayo washabiki na wanachama. Mahitaji wanayo makubwa na yeye bado. Kwanza, amini usiamini, yule bwana hata jinsi anavyocheza kiwanjani bado hajajuana na wenzake vizuri, hajazoeana na wenzake, bado hawajamjua mikimbio yake, tumpelekee mipira aina gani. Kwa hiyo unaweza kuona mshauri yeye, lakini je, unajuaje uwanjani hawa watu wengine wameshamsoma Cobra anacheza mpira aina gani? Hawa nao wana kipindi, wana muda wamjue huyu mtu anacheza mipira aina gani. Kwa mfano nataka kutolea mfano Simba, ukiangalia ile mechi ya jana, goli lao la kwanza lilitokana set pieces. Alicheza Mzamiru Yassin akaurudisha mpira nyuma, Kanuti akaipatia goli Simba. Ukitizama ile goli unaona ni jinsi gani Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté ni watu ambao wanaelewana, wanacheza pamoja, wanaongea lugha moja kiwanjani, wanajuana. Ni kwamba waliongea kwamba taipiga hivi toka imo, na kweli unaona. Kwa hata huyu Fred Michael ukimtazama anahitaji muda kuweza kuwazoea wenzie na wenzie wamjue kwamba huyu ni mshambuliaji wa aina gani, tumpelekee mipira aina gani. Kuna utofauti mkubwa sana baina yake yeye na yule mwingine. Yule mwingine sio kwamba tayari kaishaonesha ubora.
Ni kwamba anaonekana yule ni mpambanaji, aina yake ni striker, yani nani wanasema striker forcing, anacheza kama striker wa kuforce, anapambana sana kiwanjani. Ndio tofauti iliyojionyesha, sio kwamba imeonyesha kwamba yule ana ubora mkubwa kwenye kuscore kuliko huyu. Hata magoli huyu sijui kafunga goli 3, huyu 2, unaona ni yale yale, yani the same. Tofauti yake ni kwamba huyu anapambana sana kiwanjani kulingana na staili yake ya uchezaji. Huyu mwingine anahitaji ushirikiano kiwanjani. Hata aina ya magoli anayotakiwa kuyafunga ni yale magoli ya ushirikiano kiwanjani, passing, labda jinsi ya kumpelekea mipira. Hicho kitu ambacho nachokiona bado anapambana nacho na analaumiwa zaidi yeye kuliko mwenzie.